Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Alhamisi tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2023, juma la kwanza la Kwaresma mwaka A. Masomo ya leo, somo la kwanza kutoka kitabu cha Esta sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 14 na somo la Injili, Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 7 hadi ya 12. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Neno la Bwana. Karibuni tutafakari dhamira kuu katika masomo ya leo. Mungu anasikiliza na kujibu haja zetu. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili tuliyosikia hivi punde, iliyo mwendelezo wa mafundisho ya mwanzo kabisa ya Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya mwinjili Mathayo, na ni mwendelezo wa mahubiri ya mlimani ambayo kadiri ya mwinjili Mathayo ndiyo mafundisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaanza nayo, yakijikita katika kutambulisha na kutangaza waziwazi sura na kielelezo cha ufalme wa mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo mwalimu anatufundisha kwa msisitizo kwamba Mungu anasikiliza na kujibu haja zetu. Katika upekee, Yesu anatuhakikishia kuwa katika sala na kuomba haja zetu hufika mbele ya Baba, na kadiri ile tuliyoomba tutapokea yote. Msisitizo wa Yesu katika hili ni mkubwa na wa pekee. Ndiyo maana anataja kwa kurudia mara tatu kitu chenye maana sawa, yaani kuomba au kusali. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 7. Yote hii ni katika kuhakikishia wafuasi wake kuwa sala husikilizwa na kuwahimiza kupeleka sala na maombi yao kwa Baba. Wapendwa taifa la Mungu, katika msisitizo huu Bwana wetu Yesu Kristo anatumia lugha ya mfano wa uaminifu wa baba kwa mtoto katika familia ya kawaida ya kibinadamu. Kama vile baba katika familia ambaye kiukweli sio mkamilifu katika maana ya ubinadamu, lakini huweza kutimiza ahadi kwa kumpa mtoto wake chochote chema alichoomba, na kamwe asingeweza kumpa kitu ambacho kingemdhuru mtoto wake. Hii je, si zaidi kwa Baba yetu wa mbinguni ambaye yeye ni mwema wala kwake hakuna uovu wowote? Atashindwa vipi kutujalia yale tunayoomba? Dhamira hii inajidhihirisha katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Esta. Esta aliye Myahudi tena mtumwa, ambaye anapata nafasi ya bahati kufanywa malkia katika ufalme wa Uajemi ambako Waisraeli walikuwa uhamishoni. Malkia Esta anapofahamishwa na mjomba wake Mordekai kuhusu njama za Hamani, akida wa majeshi ya Uajemi, kuwaangamiza Waisraeli wote katika ufalme wa Uajemi, ndipo Esta malkia anatoka katika ufahari wa kimalkia na kuingia katika hali ya maombolezo makuu, akiyavua mavazi yake ya fahari na kuvaa magunia.
Tena akijitia samadi na majivu kichwani kama ishara ya toba, kumwomba Mungu hasa ili awahurumie watu wake, taifa alilojichagulia, ili mpango mbaya uliopo mbele yao usiwapate. Mungu anasikiliza mara moja sala ya Esta, na mwisho wa yote Waisraeli wanakombolewa kutoka maangamizi waliopangiwa, huku watesi wao, yani Hamani pamoja na jamaa yake yote, wakiangamizwa. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Bwana Yesu anatusisitiza kusali daima, kwani ni katika kusali tunamuinulia Mungu nafsi zetu na kuzungumza naye. Rejea Injili ya Marko sura ya 14 aya 38. Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Mungu aliye Baba yetu huwa daima tayari kutusikiliza. Ni kama mtoto anayefunga safari ndefu kwenda kumwona baba yake na kuzungumza naye. Kwa kawaida baba hufurahi anapomwona mtoto wake amemwijia, humpokea na kukaa naye, humsikiliza na kumsaidia katika shida alizokuwa nazo. Mungu anatupokea na zaidi hasa anatusikiliza, na kama haitoshi anatujalia yale tunayohitaji kadiri ya mapenzi yake. Tunachotakiwa tu ni kuomba kwa imani, kwani Baba anasikiliza. Lakini katika kuhakikisha tunakuwa watu wasio na lawama mbele za Mungu na kwamba sala zetu zinasikilizwa, lazima tuwe na uhusiano mzuri na ndugu zetu. Huu ndio msisitizo unaohitimisha Injili tuliyosikia muda mfupi uliopita. Tuwatendee wengine yale ambayo tungependa kutendewa sisi. Huo ndio utimilifu wa sheria zote na ujumbe wa manabii. Kwa vile daima tungependa kutendewa mambo mazuri na wengine, tunadaiwa nasi vivyo hivyo kuwatendea wenzetu hayo hayo. Katika kutenda mema kwa wenzetu tunakutana na Mungu, kwani hatuwezi kusema tunampenda Mungu na huku tunawachukia wanadamu wenzetu walio sura na mfano wa Mungu. Tendo walau moja la upendo kwa ndugu zetu ni kama sala mbele ya Mungu. Basi ndugu zangu katika Kristo, tukumbuke kutumia vema yale tunayopewa na Mungu baada ya kuomba. Tuyatunze vizuri yale tuliyoonyeshwa na Mungu baada ya kutafuta, na kwa uaminifu kwa baada ya kufunguliwa mlango. Tuzidi kujikabidhi katika mikono ya Mungu na kumkimbilia kwa kumwomba katika kila hatua tunayopitia katika maisha yetu, tukijiweka katika uwepo wake, kwani anatupenda na anatujalia yote tunayomwomba. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Rejea Injili ya Marko sura ya 11 aya ya 24. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frate Jafeti Celestini Mapesa kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.